Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, game ndio tayari imeshamalizika, tumepoteza ni kwa goli mbili. Lakini ni cha msingi hasa niongee tu ni ukweli zaidi kuwa sisi ni wachezaji wetu mwisho walikosa ni umakini tu, ni maelekezo ambapo tuliambizana mwisho waliacha. Alafu na cha pili vile vile nitamsifia zaidi mpinzani wangu hasa yule Chama. Chama kaipatia Simba ni individual, sio kwamba ni teamwork. Aliamua yeye kama yeye, ndio maana tumeutupa mchezo. Na cha msingi zaidi ukiangalia sisi hatuna watu ni wa kumaliza mechi. Ukiangalia hata ni kipindi cha mwanzo jinsi tulivyomiliki mpira, kama tuna mtu ni wa kumaliza mechi basi ile mechi ilikuwa tuimalize ni mapema zaidi. Sasa ni cha msingi sana sisi tumefeli, yani hatukuwa na mtu ni wa kumaliza mechi. Kiujumla lazima umpe Chama ambapo ndio amescore goli mbili, timu yake amepatia ni ushindi zaidi. Sasa hapo ni cha msingi, nitarudia tena tu, Simba sio wametuzidi mpira, wametuzidi ni kwa mtu ni individual ambapo walikuwa ni wane mtu ni wa kumaliza mechi. Ni cha msingi zaidi, yani huwaga tunakwenda na timu gani unayoenda kuikabili zaidi. Ukiangalia ni kwa mechi ya leo, timu ya Simba ambapo ni timu ambapo ni ya kuinyima mpira zaidi. Ukiwaruhusu Simba ni wacheze zaidi, ni watakufunga nyingi zaidi. Sasa ni cha msingi leo nimemtumia yule bwana ni kwa sababu ni mzuri zaidi ni wa kumiliki boli ambapo hatupi pasi zaidi. Bila shaka tumejionea wote, alikuwa ni akiunasa mpira hatupi pasi, anaumiliki muda wote mpira. Asante, bila shaka umeniuliza swali moja zuri zaidi afu umenitega. Hongera sana. Yani jibu lako zaidi, yani unapocheza na Simba na Yanga ina wachezaji wengi ambapo ni wazoefu, alafu wametoka nje ya nchi, wanajielewa na wanajitambua. Sasa niliokuwa nao mimi kwa mechi hizi za kawaida ambapo za wenzetu wananitosha zaidi wao.